Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapi bendera ya Yesu? Wapi bendera ya Yesu? Ningependa kukaribisha kila mmoja, karibu katika nyumba ya Bwana, na ni kipindi kingine tunaenda kuingia katika maombi, na mimi kila mtu atainuka juu kwa miguu yake tunapoenda kuingia maombi. Amini tu Mungu anaenda kukutendea mema. Amini tu Mungu ataenda kukuinua na ataenda kukubariki katika jina la Yesu Kristo. Zaburi 91, andiko yanasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mitego na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mabawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni pitayo gizani, wala wele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakukaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku ya nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema atatembea na wewe ukiwa katika shida, wakati wa taabu mwanangu, Yesu atatembea na wewe. Hatakubali maadui zako wakukaribie, wewe utawatazama tu kwa umbali. Asubuhi ya leo tunapoenda kuingia maombi, amini tu huyu Yesu. Anza na kushukuru huyu Yesu ambaye amekulinda, amekuhifadhi tangia wiki ianze, wiki imeisha, tangia mwezi uanze, unakaribia kuisha. Nenda tu mbele za Bwana, mwambie Yesu ni asante. Mwambie Yesu, ninakuja mbele zako, ninakuinulia macho yangu. Yesu tu ninasema ni asante. Asante kwa sababu ni upendo wako ambao umenifikisha hapa. Asante Yesu kwa sababu ya neema na kibali. Nenda tu mbele za Bwana wanangu, mwambie Yesu tu ni asante. Amesema hataweza kukubali hao maadui wakukaribie. Amesema atakulinda katika jina la Yesu Kristo. Amesema atakulinda pamoja na atakulinda popote ambapo unaenda katika jina la Yesu Kristo. Mabawa yake atakufunika na mabawa yake. Mwambie Yesu ni asante kwa sababu ya asubuhi ya leo. Bwana Yesu, tunakuinulia mikono yetu asubuhi ya leo, tunasema ni asante Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, ni nani kama wewe asubuhi ya leo? Tunasema ni asante kwa sababu unatupenda. Tunasema tu ni asante kwa sababu ya umbali huu.
Tunakushukuru, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe. Yesu, tunanyenyekea asubuhi ya leo. Yesu, tunakunyenyekea asubuhi ya leo tukisema kwamba unastahili, tukisema kwamba Ebeneza ni wewe tu. Hatuna Mungu mwingine wa kukimbilia dadi, hatuna Mungu mwingine ambaye anaweza tuhifadhi kama wewe. Umesema 1,000 wataanguka upande wetu, 10,000 Bwana wataanguka kwa upande mwingine, lakini tutawatazama tu. Ni nani kama wewe, Simba wa kabila la Yuda? Tumekusanyika hapa, wakubwa kwa wadogo, tukisema kwamba unastahili, tukisema kwamba unaweza, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mwingine kama wewe babangu, hakuna mwingine kama wewe, unastahili kuabudiwa. Hakuna mwingine kama wewe, unastahili kuhimidiwa. Yesu, umetulinda wiki nzima. Ni nani kama wewe Ebeneza, pamoja na jamii zetu? Yesu, ni nani kama wewe? Ingekuwa ni binadamu Bwana, je, tungelipa gharama ya aina gani? Ingekuwa ni binadamu Bwana, wengine wetu hatujui kama tungefika hapa. Ingekuwa ni binadamu Bwana Yesu, wengine wetu tungekuwa tumezikwa kitambo, lakini Ebeneza, kupitia kwa upendo wako Ebeneza, isingalikuwa ni mkono wako Bwana Yesu, hatungefika mahala hapa, lakini kwa sababu ya mkono wako babangu tumeweza kufika hapa. Kwa sababu ya mkono wako Bwana Yesu tumeweza kuona asubuhi njema. Yesu, tunasafiri tunaingia kwa nyumba zetu, tukitoka Bwana, wengine wakienda katika biashara zao, wengine Yesu wanatoka wakienda kwa ofisi mbalimbali, lakini Yesu umewalinda, umewahifadhi. Tunasema tu ni asante kwa sababu ya ulinzi wako, tunasema ni asante kwa sababu ya ukuu wako. Hakuna mwingine kama wewe asubuhi ya leo. Yesu, Yesu, Yesu. Wengine Bwana wameingia hapa, wanatarajia watendee makubwa. Wengine Bwana wamekanyaga hapa, wanahitaji kukutana na wewe asubuhi ya leo. Bwana, kutana na hitaji la kila moja. Yesu, kutana na hitaji la kila moja katika jina la Yesu Kristo. Huyu mama ameingia hapa, Yesu mtendee. Huyu dada ameingia hapa, Yesu, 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 asubuhi ya leo ukaweze kumwonekania dadi. Eba asubuhi ya leo anapofungua kinywa chake Bwana Ebeneza, ukaweze kumkumbuka. Kumbuka huyu mzee, kumbuka babangu, hii jamii ambayo Yesu inakuhitaji, wanatamani wakuone, wanatamani wakuone Yesu. Tunatamani tuone uso wako asubuhi ya leo. Tunatamani Yesu ukaweze kutembea na sisi. Yesu, sisi si wazuri kuliko wale ambao wamelazwa hospitalini. Sisi si wazuri dadi kuliko wale wamelazwa nyumbani, wako kwa vitanda vyao. Wengine wanalia kwa uchungu, wengine Bwana wanaumwa kwa miguu, miguu yao inawauma, wengine ni vichwa vinawauma tangia Januari. Wamejaribu kutembea hapa na pale, lakini hawajapata usaidizi. Yesu, ni kwa nini sisi tujiinue? Kwa nini Yesu sisi tujiinue? Ni kwa sababu Bwana ya neema yako Bwana ambayo imetuwezesha tumefika hapa. Ni kwa sababu Yesu, Yesu, ni kwa sababu ya upendo wako, si upendo wa binadamu ambao umetuwezesha tumefika hapa. Afya Yesu njema umetupatia. Kuna wengine Bwana hawajawahi pata amani hata kwa ndoa zao, lakini Ebeneza, wengine wetu tuko hapa, umeachilia neema kwa ndoa zetu. Ndoa zetu zilikuwa zinayumbayumba, lakini Ebeneza, kupitia kwa jina lako Ebeneza, kupitia kwa neema yako Ebeneza, kupitia kwa matendo yako makuu, ndoa zetu zimeweza kusimama. Ebeneza, Kupitia Yesu kwa miujiza na ishara yako, ndoa zetu zimeweza kusimama. Asubuhi ya leo tuseme nini Dadi? Unayetutia nguvu usiku na mchana, unayetutia neema Yesu. Ni nani kama wewe Masia? Ni nani kama wewe Masia? Yesu, tunasema ni asante. Sisi si wazuri Bwana kuliko wengine wamelala Bwana katika zile jeneza, wanangojea siku yao ya kuzikwa, lakini Yesu, sisi umetupatia zawadi ya uhai. Ndiposa Bwana tumekuja hapa, ndiposa Yesu tumekuja hapa tukisema kwamba unaweza, wewe ndio unapeana uhai Yesu, na umetupa zawadi ya uhai. Tuseme nini Bwana asubuhi ya leo? Ila ni kusema tu ni asante kwa sababu ya zawadi ya uhai kwa kila mmoja ambaye amefika hapa na wana wa madhabahu Dadi, tunasema tu ni asante kwa sababu Yesu ya familia zetu umeweza kuwatenda mema Bwana. Yesu, umewatenda mema, umewapa uhai, umewatenda Bwana mema. Jamii zetu Bwana umeweza kuzitenda mema. Yesu, wako na uhai. Uhai huwezi kutoka kwa binadamu yeyote, bali Bwana wewe ndio unapeana uhai. Wewe Yesu ndiye muumbaji mbingu na nchi. Tukupe nini Bwana wetu? Yesu, haujawahi shindwa. Binadamu wanashindwa, lakini wewe haujawahi shindwa. Binadamu wanafika mwisho, Ebeneza hujawahi fika mwisho. Ni nani kama wewe babangu? Tunasema tu ni asante, tunasema tu ni asante kwa ibada hii. Ebeneza, tunakualika tukisema Bwana, kutana na kila moja Dadi. Yesu, tunasema ni asante. Kutana na kila moja Bwana, kutana na mawazo ya huyu mama, kutana na fikra za huyu dada Bwana, umbadilishie mawazo mapya. Yesu alikuwa na mawazo tofauti, pengine Bwana alikuwa amefika mwisho, alikuwa amesema mimi sioni mahali kwingine, lakini vile amefika hapa, huyu ndugu mbadilishie mawazo, huyu dada mbadilishie akili mpya katika jina la Yesu Kristo. Ni nani kama wewe usiyefikiria kama binadamu? Ni nani kama wewe? Mawazo yako ni makuu kushinda ya binadamu. Ni nani kama wewe Yesu? Hatuwezi kulinganisha na fedha, kwa sababu fedha zinafika zinaisha. Hatuwezi kulinganisha Bwana Yesu na mali ya dunia hii. Mali yanafika yanaisha, lakini Yesu wewe haujawaisha, ambaye ulishinda kifo na mauti Bwana. Ni nani kama wewe asubuhi ya leo? Dadi, ni nani kama wewe Yesu? Wacha sifa na utukufu zikakurudie wewe, ukaweze kusujudiwa Dadi, ukaweze kuabudiwa babangu. Ni nani kama wewe unapowalinda Bwana barabarani? Yesu walinde, wababa walinde, uwafunike na damu yako. Wengine wanapojiandaa Baba, uwawezeshe wafike mahala hapa, tukaweze Bwana kubarikiwa pamoja. Uwalinde Bwana katika jina la Yesu Kristo, uwatende mema. Babangu umesema nitawalinda, unasema nitawafunika na mabawa yangu, adui zenu hawatawaona tena. Hakuna vile waganga watawafikia, hakuna vile wachawi watawafikia. Asubuhi ya leo, Ebeneza, wachilia neema ya maombi kwa ibada hii, achilia neema ya maombi kwa huyu mama, achilia neema ya maombi kwa huyu kijana, neema ya maombi ikaweze kutawala maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Neema ya maombi Bwana, kwa vinywa vyao, neema ya maombi Yesu, wakiwa katika boma zao wachawe na neema ya maombi, wakiwa kazini Bwana, neema ya maombi Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya neema ya maombi, vinywa vyao vijae maombi, wasikose Bwana cha kuomba, wasikose Bwana kutafuta uso wako. Hakuna Bwana roho ya uvivu tena ya kutoomba katika maisha yao. Kila roho ya uvivu Bwana ya kutosoma neno, kila roho ya uvivu ya kutoomba Bwana ing'olewe mara moja kwa ibada hii, ing'olewe mara moja kwa mkutano huu. Yesu, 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 kwa ajili ya neema yako, wakiwa Yesu manyumbani kwao, wakiwa kazini Bwana, hiyo neema Yesu itawale, hiyo neema iwatawale katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mwingine kama wewe anayeweza kupeana hiyo neema Bwana, hiyo neema iwatawale katika jina la Yesu Kristo. Yesu, tuko hapa tunasema kwamba kimbilio letu ni wewe tu. Unasema kwamba nitawaachilia baraka vile wamefika hapa Yesu, hizo baraka Yesu zikaweze kunyesha kama mvua katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Hawajakuja kupoteza wakati, hawajaacha kazi zao Yesu, waache kwamba sionekane ni kazi ambazo Bwana ni kazi za bure. Hawajakuja hapa Bwana kupoteza siku, vile wamekuja hapa, ubadilishe Bwana anga zao, ubadilishe biashara zao, ubadilishe kalenda zao mwaka huu na mwezi huu katika jina la Yesu Kristo. Yesu, kalenda zao zibadilishwe katika jina la Yesu Kristo. Kalenda ya huyu mama ibadilike mara moja, kalenda ya huyu mzee ibadilishwe mara moja katika jina la Yesu Kristo. Hiyo kalenda ambayo Yesu ilikuwa na sifa mbaya, hiyo kalenda Bwana walikuwa wamesema hatapata kazi, hiyo kalenda naibadilisha, hiyo kalenda naibadilisha. Yesu, kuanzia kesho hizo stakabadhi zake Bwana ziwe na manukato kwako, uanze kupata kazi. Hizo stakabadhi Bwana nimezitia wakifu popote ambapo atakanyaga, nimetakasa hizo stakabadhi zao, hata kana kwamba wengine walisoma. Haijalishi huyu mama hakusoma, haijalishi huyu kijana alipata grade gani, hiyo kalenda ya kazi Bwana ikaweze kumwandama mara moja katika jina la Yesu Kristo. Kalenda ya hiyo ndoa Yesu ambayo ilivunjika asubuhi ya leo, ubadilishe hiyo kalenda ya ndoa leo hii. Hiyo kalenda Bwana ya ndoa irejeshwe mara moja iliyovunjika leo hii. Hiyo kalenda Bwana ishe, uwape kalenda nyingine katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Yesu leo hii, huu mwaka wa 2026, naomba Yesu nibadilishie kalenda, naomba Dadio nibadilishie kalenda, naomba Dadio nibadilishie ndoa yangu, hiyo ndoa ambayo imekuwa ikisemwa semwa na wengine, hiyo kazi yangu imekuwa ikisemwa semwa na wengine. Asubuhi ya leo mwambie Ebeneza leo hii, hiyo ya kalenda ya 2025 ninaizika kwa kaburi ya kusahau. Unipe kalenda mpya, unipe kalenda mpya, iwe ni biashara Jehova, unibadilishie kalenda ya biashara. Ikiwa nilikuwa nafanya biashara ambayo ilikuwa inayumbayumba, biashara ilikuwa inafitika, mwambie Yesu leo hii, Bwana leo hii, maandiko yanasema kitabu cha Luka mstari wa kwanza from 37, hakuna jambo ambalo haliwezi kufanyika akiwa Yesu akiwa juu mbinguni, mambo yote yanawezekana. Mwambie Yesu mambo yote ikiwa yanawezekana, yale yote ambayo yanaonekana kwa binadamu, ikiwa Afya yako mwanangu ambayo imekuwa ikidhoofika dakika kwa dakika nyingine, mwambie Yesu leo hii, hii kalenda ya magonjwa ninaishika kwa kaburi ya sahau. Shetani pamoja na jeshi lake, shetani pamoja na wazazi wake, waende na hiyo kalenda ya magonjwa, waende na kalenda ya aibu. Wewe wajue afya njema ni sehemu yako. Uwe na kalenda ya afya njema katika familia yako mwanangu. Familia yenu na jamii yenu haitalia tena, kwa sababu Mungu anaenda kuwapa kalenda mpya, kalenda ya uponyaji. Masaa haya ianze kufanya kazi. Wengine Yesu wanatamani wawe na afya njema, wengine wamelia Bwana, wameenda hospitalini, hakuna matibabu, madaktari wameshindwa. Ikiwa Yesu unaweza kuponya cancer stage 6, umeweza kuponya pressure ambayo binadamu wanaona haiwezekani. Na achilia neema Yesu ya uponyaji kwa ibada hii. Yule dada ambaye amelazwa hospitalini, yule ndugu ambaye yuko hospitalini, yule kukana shosho ambaye amekataa kupona miguu, natuma moto wa uponyaji, natuma moto wa uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Yesu, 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 unayeponya magonjwa yote ni wewe tu, unayeponya magonjwa yote ambayo madaktari wameshindwa. Yesu, ni nani kama wewe uliyefufua wafu? Tukulinganishe na nini Bwana? Unayefufua wafu, Yesu ulifufua Lazarus, ukaambia dada zake Martha na Mary, hamsilie tena, Lazarus atakufa, bali Lazarus amelala tu. Yesu, ni nani kama wewe? Huenda ikawa Lazarus baada ya siku 3 alikuwa ananuka uvundo. Pengine Yesu ni maisha yetu, pengine Yesu ni maisha yetu yamekuwa yakinuka uvundo. Pengine Yesu ni ndoa zetu zimekuwa zikinuka uvundo. Pengine Yesu ni mienendo yetu imekuwa ikinuka na mavazi yetu. Lakini leo hii ulete ufufuo Yesu kwa hii ndoa, ulete ufufuo kwa huduma Bwana wa huyu dada, ulete ufufuo Bwana kwa hawa watoto ambao walikuwa wamepotea. Leta Yesu ufufuo. Ukaambia Martha na Mary, mlikuwa mmeweka wapi? Wakaanza kulia. Yesu wakaanza kulia. Hata wewe mwenyewe ukalia kwa sababu ya upendo ambao ulikuwa nao. Asubuhi Yesu ya leo, lakini wetu Yesu tumelia, vitanda vyetu vimejaa machozi, mateso Yesu na mapito yamekuwa mengi. Yesu, ni nani kama wewe? Ulipanguza huyu mama machozi. Huenda ikawa Yesu, huenda ikawa Bwana ni kazi ametafuta kwa miaka mingi, viatu vimeisha Yesu. Huenda ikawa Bwana Yesu ni kara ametafutia watoto wake shuleni, watoto wake walifukuzwa, hawajawahi rudi shule. Yesu, Yesu, Yesu leo hii, Yesu, Yesu leo hii, uwapanguze machozi Bwana, ulete furaha katika hii ndoa, ulete furaha kwa huduma huu babangu, kwa hii biashara ya huyu ndugu, ukalete furaha. Yesu, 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 wamefika hapa Bwana, si kana kwamba wao ni wazuri, si kana kwamba wao wanajivisha vizuri, pengine wengine wao wangekuwa wamezikwa kitambo, pengine wengine wao wangekuwa katika vilabu vya pombe, pengine wengine wao wangekuwa katika ukahaba, lakini Yesu umewasafisha na sabuni yako ya kiroho. Sisi wote Tusafisha na sabuni yako ya kiroho. Umesema hili Yesu, ukasema ni heri hawa wote wako wakombolewe. Heri Yesu, hawa wote waje kwangu. Vile wamekuja hapa Bwana, wamekuja na mahitaji mbalimbali. Yesu, fikia mahitaji yao, fikia mahitaji yao Daddy. Kila mmoja Yesu ako na hitaji mbalimbali, wako na mahitaji mbalimbali. Wengine Yesu wanatamani wawe na machumba yao, wengine Bwana wamechekwa kwa kukosa watoto, wengine wamechekwa Bwana katika familia zao, wamedharauliwa kwa sababu ya kukosa fedha. Maandiko yanasema fedha na dhahabu ni zangu katika kitabu cha Hagai. Yesu, achilia leo hii financial breakthrough katika maisha yao, achilia financial breakthrough popote ambapo pesa zao zimefungwa. Yesu, naagiza hiyo milango ikaweze kutikiswa na nguvu zako, hizo pesa zao ziachiliwe, hizo pesa za biashara yake Bwana zikaweze kuachiliwa, pesa za kuanzisha biashara, pesa za kuanzisha Bwana kazi nyingine. Yesu, hiyo milango itikiswe mara moja. Mahali ambapo hiyo milango ya fedha ilikuwa imefungwa, wazee Bwana wa kitambo wakanena kwamba hiyo familia itafanikiwa, wengine wakalaaniwa kwamba hawatawahi pata kazi, wengine Bwana wakalaaniwa hawatawahi vuka Bwana mipaka. Asubuhi ya leo, Ebeneza, nena mema, ukanene mema katika maisha ya hawa wote ambao wamefika hapa. Ikiwa ni kazi wapate double, ikiwa ni fedha wapate double. Maandiko yanasema Job alinyang'anywa, alipoteza kila kitu. Yeyote amefika hapa amepoteza mali yake, akaweze kurejeshewa mara moja. Yeyote ambaye familia yake imepoteza, wengine wamepoteza familia zao, wengine wamepoteza watoto wao katika ulimwengu wa kiroho. Yesu, achilia chochote ambacho kiliibwa katika maisha yao. Hiyo nyota mamangu iliyoibwa ya mafanikio yako, hiyo nyota iliyoibwa wewe bila kujua, irejeshwe mara moja. Hiyo nyota ya huduma, iwe ni huduma wa uimbaji, iwe ni huduma wa kuimba, iwe ni huduma wa maombi, katika jina la Yesu Kristo. Leo hii inaagiza, leo hii inaagiza mbingu ikaweze kufunguka. Leo hii inaagiza mbingu ikaweze kuwakubali, mbingu Yesu ikawakubali, fedha zao zirejeshwe, mali yako mama yarejeshwe, watoto wako warejeshewe nyota ya masomo katika jina la Yesu Kristo. Yesu tawala, tawala, tawala. Yesu tawala ibada hii, tawala mawazo yao, tawala, tawala, tawala. Yesu tawala mienendo yetu babangu, tawala, tawala Yesu, tawala Yesu vinywa vyetu, hata maneno ambayo tunayazungumza huenda ikawa ya kupendezi. Wengine kwetu tumenena Yesu tukadharauliwa, wengine wetu tukanena tukafutwa kazi. Yesu tawala vinywa vyetu, tawala, tawala, tawala. Wengine tukanena ndoa zetu zikavunjika, wengine tukanena Bwana maisha yetu yakaharibika. Asubuhi ya leo mwambie Yesu atawale, hakutawale maisha yako. Mwambie Yesu atawala hata jamii yako, hata kana kwamba huoni mahali ambapo inaenda. Asubuhi ya leo Yesu anasema in the book of Jeremiah chapter 33 verse 3, niiteni nami nitaitika. Mwambie Yesu, umesema call upon me. Haya maisha ninaishi, hii familia ninaishi, hii familia sio yangu. Mwambie asubuhi ya leo Akubadilishie mawazo, akubadilishie na mienendo yako, akubadilishie na akili ambayo ukazaliwa nayo. Pengine ulipewa akili ya kufanya mambo makubwa. Leo hii sijui ni nani ambaye aliiba hiyo akili yako, hata huwezi fikiria kamwe, hata huwezi endelea tena. Yesu, achilia mawazo yao. Yesu, achilia akili zao, ukaweze kuzitawala tena. Yesu, tawala, tawala, tawala. Yesu, tawala madhabahu haya, tawala, tawala, tawala katika mji wa Greenfield Bwana, tawala, tawala, tawala. Yesu, tawala hata nchi yetu ya Kenya, Kiambu County Bwana, utawale wakubwa kwa wadogo, utawale biashara zetu babangu, utawale kwa ofisi Bwana, popote ambapo Yesu tunasafiri, hata barabara zetu za Kenya. Yesu, tawala, tawala. Hayo maagano waliyaweka kuhusiana na kudai damu. Yesu, tawala, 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 pamoja na maadui zetu ambao wanainuka usiku na mchana. Yesu, tawala vinywa vyao na ukaweze kuvinyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Unasema kwamba Yesu, nguvu na mamlaka nimewapatia, wakati mnakanyaga nzige, wakati mnakanyaga nyoka, hivyo vichwa vyao haviwezi wadhuru tena. Biblia imesema mkikanyaga vichwa vya nyoka, mkikanyaga vichwa vya nzige, haviwezi wadhuru. Yeyote ambaye ameinuka na maisha yako, yeyote ambaye ameinuka pamoja na familia yako, asubuhi ya leo Ebeneza, ukutane na wao popote ambapo wanaketi. Yesu, yeyote ambaye ananena Bwana kinyume na wana wa madhabahu haya, yeyote ambaye Yesu ile mitego ambayo wanaiweka, hiyo mitego naing'oa Yesu, natuma kila mtego kwao katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni mtego wamekuwekea, hauwezi vuka mwaka mwingine. Iwe ni mtego wameweka, hiyo ndoa yako ivunjike. Ni nani alituma hao katika maisha yako? Hao maadui wametumwa na nani? Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, yeyote anainuka pamoja na wana wa madhabahu haya na wengine Yesu, ambao Yesu wamejiunganisha na madhabahu haya. Yesu, nasema vita ni vyangu, niachie hivyo vita. Wenzangu, usipigane vita wewe mwenyewe. Hivyo vita Baba, kwa nini unavipigana wewe? Hivyo vita vya kifamilia, kwa nini unapigana wewe mwenyewe? Hivyo vita vya biashara, ni nani alisema upigane wewe mwenyewe? Aliye na nguvu hata kupigania hivyo vita. Hey, Yesu, shuka mara moja popote ambapo hawa wana wanahitaji wapiganie, iwe ni ndoa zao. Hey, Yesu, shuka mara moja uwapiganie hivyo vita, iwe ni vita Yesu vya biashara. Hey, Yesu, chukua ushukani pamoja na malaika wako, malaika wa vita washuke katika jina la Yesu Kristo. Popote ambapo wanaishi Yesu, huenda ikawa wanainukiwa na maadui, wengine hawataki kuona wakifaulu. Ni nani alisema wewe hautafaulu? Abrahamu akaambiwa na Mungu, yeyote atakulaani nami nitamlaani, yeyote atakubariki nami nitakubariki. Yesu, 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 asubuhi ya leo Dadi, hizo baraka uachilia kwa wana wa madhabahu haya. Yeyote alinena laana kuhusiana na huyo mama, ni nani huyo alikulaani? Leo hii unakaa kama unachanganyikiwa. Ni nani huyo alikulaani? Leo hii unaonekana hauna, wewe sio wa maana. Yeyote Yesu alilaani haya Laana Yesu zibadilishwe zikawe baraka, hizo laana zikae baraka katika maisha yenu. Hizo laana za wazazi Yesu leo hii uzibadilishe katika ulimwengu wa kiroho, zikawe baraka. Yesu, zikawe baraka. Hakuna mauti kwako mwanangu, walisema utakufa. Yesu mwenyewe amesema yeye ndiye anapeana uhai katika jina la Yesu Kristo. Anasema kwamba yeye ndiye muumba mbingu na nchi. Wakasema hautaishi, wakafikiria watafanikiwa. Asubuhi ya leo Yesu, wewe ndiyo muweza yote, uliyepasua bahari ya Shamu wakati maadui walikuwa wamefikia wana wa Israeli, wakafikiria watawaweza, lakini wote walizama. Asubuhi ya leo, kila adui yeyote ambaye anaandama familia yako, hao wote babangu, unasema nguvu nimewapa, nimewapa mamlaka, wote wazame, wote wazame wanapotafuta maisha yako. Ebeneza, unasema hao wote watazama. Wana wa Israeli walikuwa wanalia, walikuwa na shauku kubwa, walikuwa wamefika mwisho. Yesu, Yesu, Yesu. Penito wanapofikiria wanafika mwisho, na wewe Yesu nawapa vibali asubuhi ya leo. Hawa waliofika hapa, wakubwa kwa wadogo, Yesu, weusi kwa weupe, sisi wote ni watoto wako, watajiri matajiri, hata kwa masikini. Yesu, fungua hiyo milango, fungulia huyo mama hiyo milango. Kila mlango wako ambao ulifungwa ufunguke mara moja. Mlango wa fedha ufunguke mara moja. Mlango wa kwenda ng'ambo, wa kupata hiyo visa. Ni nani alisema wewe utawahi enda ng'ambo? Ni nani alisema wewe hautawahi endesha gari nzuri? Wamenena ya kutosha. Penina na dharau Ana, akaona Ana hawezi. Wangapi mwanangu wamekudharau, wanaketi kwa vikao, wanacheka wakipeana high five. Waambie the appointed time of God, hiyo kicheko yao itaisha. At the appointed time, hiyo kicheko yao ishe mara moja, hiyo madharau yao itafika mwisho, itafika mwisho. Mungu anasema at the appointed time, mamangu wamekucheka, umelia ya kutosha. Yesu, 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 kutana na maisha ya huyu mama, kutana na huyu maisha ya huyu dada, katika jina la Yesu Kristo unasema Bwana. Maandiko yanasema kitabu cha Mathayo 7 verse 7, ask anything in my name and I shall grant you. Walikuwa na wanaishi kwa nyumba ambayo haifai, wanaketi wanacheka, tena wanapeana high five, wengine wanapeana high ten, wanacheka vicheko ambavyo ni vya madharau. Asubuhi ya leo Yesu, vile tuko hapa, yeyote ambaye wanamdharau unasema utamheshimisha, uwaheshimishe Bwana vile wamekuja hapa Yesu, uwaheshimishe vile uliheshimisha Solomon, uwaheshimishe vile uliheshimisha Ana. Yesu wakuone, Yesu wanangu wakuone, watoto wako Yesu wakuone. Huyu mama afurahie kwa hiyo ndoa yake. Waliomcheka Bwana, waliomcheka wakuje kumsalimia kwa heshima, waliowadharau Yesu wakuje kuwaomba msamaha wakiwa kwa madhabahu haya. Kila adui inamporomosha, kila adui inamporomosha.
Jenga nyumba nzuri. Leo hii hayo maono yameenda wapi? Haijalishi ni miaka mingapi umechukua, ulikuwa unatamani kujenga nyumba nzuri. Wengine wamejenga nyumba, wamefika katikati, nyumba zao zimekaa hapo, zimepumzikia hapo. Hey, Yesu, yeyote ambaye alichukua fedha za huyu mama, yeyote ambaye alizizika kwa kaburi, hiyo kaburi naipiga mara moja. Achilia hizo fedha. Kila roho ya waganga na madhabahu ya kuchukua fedha wa kuwafunga, akasema tutaona ikiwa utaendesha hiyo gari. Yesu, achilia vifunguo vya magari. Huu mwaka Yesu tunatabiria magari. Achilia Yesu hivyo vifunguo. Maono ya kununua gari yalienda wapi? Haujui ni fedha zako walichukua wakaenda wakazizika, wengine wakazizika kwa mabango. Naingia kwa hayo mabango, napasua kila bango, napasua kila kaburi. Yeyote ambaye alishika mawazo yako mwanangu ya kufanya kazi kubwa, yeyote ambaye alikamata mawazo yenu, Yesu leo hii hawataki ufanye biashara kubwa, hawataki watoto wenu wasome. Wengine wamewalipua akili, watoto wetu wengine wanakunywa pombe, wanalala kwa mitaro, wengine wamepotelea kwa usherati, wengine wamepotelea kwa mihadarati. Nenda tu mbele za Bwana, mwambie Yesu leo hii, Yesu leo hii familia yetu iachiliwe, mali yangu ambayo yalikuwa yamekamatwa. Yesu uko na uwezo. Ikiwa Yesu aliweza kufufua Lazarus, ikiwa Yesu aliweza kulisha watu 5,000, Yesu ni nani kama wewe? Hajawahi ingia kwa nyumba ya mtu akakula lunch. Yesu hawezi ingia kwa nyumba ya mtu akaweze kunywa chai. Wewe mwanangu usiogope. Hiyo ni kwa muda tu. Hayo mapito Yesu, hayo mapito ni kwa muda tu. Leo hii inaachilia neema Yesu ya kurasa mpya. Leo hii inaachilia neema ya ukurasa mpya Bwana. Achilia hiyo ndoa ifanikiwe. Achilia hao watoto Yesu wainuliwe, wakaweze kuangaza tena. Wachilia hiyo biashara Ebeneza inuke iangaze tena. Hiyo kazi Yesu, hiyo kampuni huyu mama anataka kuianzisha, huo huduma uinuke uangaze tena katika jina la Yesu Kristo. Nenda tu wana wa Mungu mbele za Bwana, usiogope. Ikiwa yule mama angeogopa, imagine angepona. Alisema nitajipenyeza mahali ambapo nitafika, iwe kiumane kiumane. Asubuhi ya leo akasema mimi nitaenda nishike ile nguo ya Yesu. Imagine akapona. Wewe vile umekanyaga madhabahu haya, Yesu anaenda kuachilia nguvu. Yote ambaye alikuwa anakutafuta usiku, yote ambaye alikutafuta mchana, usiku wa leo wote wanaenda kukamatwa katika jina la Yesu Kristo. Nenda tu mbele za Bwana, fungua roho yako, mwambie Yesu niko hapa, Yesu niko hapa, Yesu niko hapa. Fungua tu roho yako katika jina la Yesu Kristo.
Nenda tu mbele za Bwana, ambia Mungu, niko hapa leo hii. Yesu, huu mwamba upasuke. Ni mwamba gani ambao umekuzuilia usione baraka zako? Ni mwamba gani ambao mamangu umekuzuilia usione kuinuliwa kwako? Asubuhi ya leo mwambie Yesu, ikiwa ulikufa ukafufuka, asubuhi ya leo mwambie Yesu, na mimi nimekuja hapa, na mimi Bwana natamani huu mwamba. Akaambia Musa, wakati alikuwa ameona wana wa Israeli wamelia sana, Musa kaenda kauliza Mungu, hii Mungu wewe uliniambia hawa watu wakuje hapa nitawapatia nini? Musa ameanza kulia, watu wameanza kumuinukia, wanamwambia turudishe mahali ambapo umetutoa. Wengine mmekuwa mkilia, mkililia wazee wenu, ukiwamwambia nirejeshe mahali ulinitoa. Wengine wanalia, wanasema turejeshwe katika familia zetu. Haijalishi mama, haijalishi mwamba, unaenda kupasuka mara moja. Musa akaambiwa na Mungu, Musa umebeba nini? Musa akanyenyekea, naambia Mungu, mimi niko na fimbo tu, mimi niko na fimbo tu. Mwanangu, uko na nini katika mikono yako? Mwanangu, ni nini ambacho umebeba? Mwanangu, ni nini ambacho umebeba? Usiogope. Leo hii Yesu anaenda kufika kwako. Leo hii anaenda kukuinua tena. Yesu, Yesu, Yesu. Oh, Yesu, kila mwamba ambao umekuwa Yesu ukitesa wanangu, ambao umekuwa ukiinuka kwa madhabahu haya, hiyo miamba ipasuke mara moja katika maisha yenu, katika jamii yako. Ni mwamba gani mwanangu ambao umekuwa ukikutesa? Ni mapito gani ambayo umekuwa ambayo mengine yamekuwa yakikuandama, mengine unayajua, mengine hayajui. Musa akaanza kutetemeka, Musa akajawa na uoga, anaambia Mungu, hawa watu watanimaliza, wananiambia turudishe mahali ambapo ulitutoa. Musa hana chakula cha kuwapatia, kwa sababu tangia siku ile watoke Misri waliambiwa msibebe kitu chochote, chakula imeisha. Kuna watoto walikuwa wanatamani chakula, kuna wengine walikuwa wamejawa na kiu, sasa wana maji ya kukunywa, wamefika jangwani. Ni jangwa gani mamangu ambayo umefika? Usikufe moyo Yesu, wengine wamefika mwisho. Hey, Yesu, hakuna kukufa moyo. Utie huyo mama nguvu akaweza kusonga mbele. Utie Yesu huyu dada asonge mbele katika maisha, ikiwa ni ndoa yake asonge mbele mara moja, ikiwa Yesu ni katika kazi yake ambao walisema Bosi akasema hatakupa kazi tena. Asubuhi ya leo Bwana Yesu, Yesu, Yesu. Musa akasema niko na fimbo mkononi. Wanafika katika mwamba, akamwambia gonga mara moja, kwa sababu Musa alikuwa amepandwa na hasira. Musa akaweza kupiga ule mwamba mara mbili, maji ikatoka wakanywa. Yesu, kila roho ya hasira ambayo imepandwa kwa huyo mzee, kila roho ya hasira ambayo imepandwa kwa huyo dada, hata hawezi faulu katika maisha yake.
Hiyo roho ya hasira ambayo ilikufuta kazi, hiyo roho ya hasira kwa watoto wetu, wengine wameacha shule, wengine wametoroka kwa nyumba zetu kwa sababu hawataki kuambiwe ukweli. Naing'oa katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho naing'oa mara moja. Hiyo roho ni nani alipanda katika maisha yako? Hiyo roho ya hasira, hautaki kufanya kazi yako kwa sababu hasira imepanda. Mwambie Yesu, niondolee kila roho. Hii roho ya hasira imetumwa na nani? Mzee anakuwa mkali. Mzee amepandwa na hasira, ameua watoto wake. Mama amepandwa na hasira, amehama kwa nyumba yake. Yesu, Yesu, Yesu. Watoto wamepandwa na hasira, wengine wametoroka makwao, wengine wamepanda, wamechukua visu. Yesu, wamemaliza wazazi wao. Watoto wamepandwa na hasira, mume amepandwa na hasira. Yesu, Yesu, Yesu. Hii roho ya hasira ing'olewe mara moja. Kwa hiyo dada ikamatwe mara moja. Kila roho ya hasira ikamatwe kwa ibada hii. Hiyo roho ya hasira ikamatwe katika maisha yako, hiyo ikamatwe kwa mzee wako, ikamatwe mara moja kwa watoto wako, popote ambapo hiyo roho iko, hiyo roho ya hasira ing'olewe mara moja. Naipiga na radi, naipiga na radi ya damu ya Yesu Kristo. Hiyo roho ing'oke kwenu, iwaachilie, iwaachilie mara moja katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini Abeli anaua Kaini? Kaini kwa nini anaua Abeli? Kwa sababu ya roho ya hasira iliyopandwa ndani yake. Asubuhi ya leo mwambie Yesu, hii roho ya hasira ambayo imefanya ndoa yangu imevunjika, ambayo imefanya mume wangu amehama katika maisha yangu, ambayo imefanya nimefutwa kazi, ambayo imefanya biashara yangu imerudi nyuma, biashara yako imeisha katika jina la Yesu Kristo. Unakasirika, mwingine anasema sitakula chakula, wengine wanakasirika, wanaachana bila hata kuambiana kwaheri. Kila roho ya hasira, Ebeneza, katika boma zetu, ni nani alituma hiyo roho? Ilitumwa na kukaa, ilitumwa na wazee, ilitumwa na nani? Kwa ulimwengu wa kiroho ing'olewe mara moja. Kwa madhabahu haya ing'olewe mara moja. Yesu, ipigwe na radi ya damu ya Yesu Kristo. Wajengee tena roho mpya. Jengea huyo mama roho mpya Bwana, katika hii ndoa yake mjengee roho mpya, roho ya upendo Yesu, roho ya upendo na amani. Wajengee Yesu wanapoingia Bwana kwa ibada hii na ibada zingine Bwana, wajengee roho ya amani na upendo Yesu ambao ulikuwa nao wakati Yesu ulikufa msalabani, ule upendo ambao ulikuwa nao utie tena katika Yesu maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Kila roho isiyo yako, mwambie Yesu leo hii, kando na hiyo roho ya hasira, roho ya mateso maishani mwako, the pain of the past, kila roho Yesu ambayo sio ya huyu dada, ambayo sio ya huyu ndugu, ni nani alituma hiyo roho kwako? Hiyo roho ni nani alituma kwako? Roho ya magonjwa ya kansa, ni nani alisema hiyo ni roho yako? Nenda mbele za Bwana, mwambie Yesu ang'oe kila roho. Roho ya magonjwa hiyo sio sehemu yako mwanangu. Kila mara ni ulcers, kila mara ni kumeza tembe. Kwa madhabahu haya haujapewa idhini ya kumeza dawa. Kwa Yesu hakuna kumeza dawa. Kwa Yesu ni afya.
Usiogope, mwambie Yesu, hii roho ambayo ikukalituma kwangu, hii roho ya shosho, hii roho ya wazazi, hii roho ya watu waliokufa imetumwa na nani? Kuzimu imetumwa na nani? Ikamate mara moja hiyo roho ya kansa KS 1 to 6 katika maisha yako. Ingine ni ya kutumwa, ingine ni ya kujituma. Ikamate popote ambapo ilipo hiyo roho ya magonjwa, ikamate mara moja, ikamate mara moja katika familia yako, katika familia yako, iwe ni arthritis, iwe ni blood cancer, iwe ni heart failure. Wengine wameenda mpaka India, wanangu hawajapata usaidizi. Wengi wanakuja na majeneza, lakini Yesu ni mponyaji mkubwa. Yesu ni mponyaji, anashinda madaktari wakubwa. Nenda tu mbele za Bwana, mwambie Yesu, ng'oa kila roho ambayo kukalipanda, kila roho niliyopandiwa wakati wa usingizi, nilikuwa ninalala, hiyo roho ikaingia, hiyo roho ya wakati ulikuwa umelala ipigwe mara moja, hiyo roho ikamatwe, hiyo roho ilipuliwe mara moja katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ikamatwe, hiyo roho popote ambapo roho ya failure katika maisha yako, kwamba hakuna chochote ambacho wewe uliyaifanya kikafanikiwa, hakuna chochote ambacho ulifanya wewe ukafanikiwa. Nenda tu mbele za Bwana, mwambie Yesu, hilo hii roho Yesu ya failure, hii roho ya rejection, umekataliwa mpaka kazini, umekataliwa mpaka kazi, hata kwenu. Hey, Yesu, kila roho ya kukataliwa kwa wana wa madhabahu haya, hiyo ing'olewe na mizizi yake, hiyo ing'olewe na mizizi yake katika jina la Yesu Kristo. Yesu, watembee wakiwa huru, watembee wakiwa salama kila mahali ambapo wanaenda. Roho Yesu wakubali ile roho ambayo sio yako ing'olewe mara moja. Yesu wapandie roho, Yesu wapandie roho, pandia huyo mzee roho yako Bwana, pandia huyu dada roho yako, ung'oe hiyo roho ya usherati ambayo imemtesa, roho ya kunywa pombe kwa huyo mzee. Yesu naing'oa mara moja, Yesu naing'oa mara moja katika jina la Yesu Kristo. Yesu tawala tena, tawala kwa kila mmoja Bwana, tawala kwa vinywa vyao Bwana, wachilia Roho Mtakatifu Bwana akaweze Yesu kushuka tawale. Wachilia Roho Mtakatifu kwa maisha ya huyu mama, wachilia Roho Mtakatifu. Wanangu, alika Roho Mtakatifu akaweze kukuongoza. Bila Roho Mtakatifu hakuna mahali penye unaenda. Bila Roho Mtakatifu hakuna popote ambapo utaenda. Hey Roho, tunakualika Masaya, tawala, tawala ye Roho Mtakatifu, shuka ukaweze kutembea, shuka tena ukaweze kutawala, shuka tena uwajaze tena Roho, shuka uwajaze tena Roho, shuka ujaze tena, uwajaze tena, uwajaze tena katika jina la Yesu Kristo. Yesu wajaze kupitia kwa Roho wako, wajaze tena, uwajaze tena, biashara zao zijaze tena Yesu, maisha yao wajaze tena katika Roho Mtakatifu tunakualika. Roho Mtakatifu, may you reign. May you reign. May you reign katika ibada hii, katika maombi haya, uchukue ushukani katika maombi haya, uchukue ushukani katika boma hizi. Ee Roho, uchukue ushukani, uwajaze tena, uwajaze tena katika jina la Yesu Kristo. Tunakualika ee Roho Mtakatifu, ujaze Yesu, ubadilishe hata mawazo yetu, ubadilishe hata na akili zetu katika jina la Yesu Kristo. Tawala, tawala ee Roho Mtakatifu, tawala wanaposafiri, wakiwa maboma zao, wakiwa kwa kampuni zao, wakiwa Yesu katika jamii zao. Yesu, achilia huyo Roho hawatawale tena, awe mwalimu, akaweze kuwa mwalimu wetu, akaweze kuwa mwalimu wetu. Roho, tunakualika uwe mwalimu wetu wa ukweli, uwe mwalimu wetu wa ukweli, utufundishe yale ambayo tunayajua, utufundishe yale ambayo Yesu ulikuwa umefundisha wanafunzi wako, utuweze kukumbusha yale ambayo tumeyasahau, utaweze kutufundisha yale mengine hatuyatambui, katika jina la Yesu Kristo. Tawala, tawala Yesu. Huu Roho Mtakatifu atutawale katika jina la Yesu Kristo. Tutawale Roho Mtakatifu, chukua ushukani, utawale nafsi zetu. Bila wewe hatuwezi, bila wewe hatuwezi. Utubadilishie maisha yetu, utubadilishie nia zetu, utubadilishie hata mawazo, utujaze na roho ya uvumilivu, utujaze tena na roho ya upendo, utujaze tena na roho ya unyenyekevu, utujaze tena na roho ya uvumilivu katika hii safari hii. Yesu, hatutaweza peke yetu katika hii safari. Miiba ni mingi katika hii safari, maadui ni wengi katika hii safari, watesi ni wengi, lakini Yesu, hizo barabara Bwana, hizo barabara Yesu ukaweze kuzisafisha tena hizo barabara zetu Yesu, barabara za baraka Bwana usisafishe tena, barabara za kuinuliwa tena usisafishe tena Dadi, barabara ya promotion Ebeneza usisafishe tena, barabara Yesu ya kuinuka tena inakuangaza usisafishe tena, barabara ya kupita mitihani kwa watoto wetu usisafishe tena, katika jina la Yesu Kristo. Nenda tu mwana wa Mungu mbele za Bwana, uliza chochote unachohitaji, siogope kuomba huyu Yesu. Usitazame jirani yako, jirani yako atalipa gharama. Nenda mbele za Bwana. Yesu analipa gharama. Aliyekufa msalabani alilipa gharama kwa ajili yako. Sasa utatazama binadamu, binadamu watakuacha kwa barabara. Utatazama binadamu, binadamu watafika mahali wanakusengenya. Nenda tu mbele za Bwana, mwambie Yesu chochote ambacho unahitaji, kwa sababu yule mtu, kumbuka yule kipofu, Yesu alimuuliza tena, "Nataka nikufanyie nini?" Imagine Yesu alikuwa anajua kwamba ako na upofu, lakini Yesu anamuuliza, "Unataka nikufanyie nini?" Wewe nenda tu mbele za Bwana. Haijalishi umeomba Mungu miaka ngapi mwanangu, haijalishi mume wako amekukimbisha mara ngapi, haijalishi watoto wako wamekukosea mara ngapi, haijalishi familia yako imenenewa mabaya kiasi gani, lakini amini tu huyu Yesu, lakini amini tu, ipo siku, at the appointed time of God, at the appointed time of God, wote watashuka chini katika jina la Yesu Kristo. Nenda tu mbele za Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo. Yesu, achilia fresh anointing. Achilia fresh anointing katika maisha yao. Achilia fresh anointing. Fresh anointing katika familia zao. Fresh anointing kwa ibada hii. Mwambie Yesu, achilia upako mpya katika maisha yako. Mwambie Yesu, achilia fresh anointing katika maisha yako. Kwa hiyo biashara ambayo wamekuwa wakisema sema, kwa hiyo ndoa yako wamekuwa wakisema sema, mwambie Yesu, fresh anointing Jehovah, fresh anointing kwa ibada hii. Achilia fresh anointing katika Yesu maeneo ya Georgia. Achilia fresh anointing katika maisha yetu. Fresh anointing, fresh anointing ikutane na wewe Masaya. Fresh anointing katika maisha yako, kwa hiyo ndoa yako. Fresh anointing. Mwambie Yesu, ung'oe kila anointing ambayo nimekuwa nayo siku ya leo. I need a new anointing, fresh anointing katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Yesu, I need more of you. I need more of you. Take out more of me and give me more of you. Give me more of your power. Give me more of your power. Nikaweze kuomba, nisije nikalegee. Nikaweze kuomba, nisije nikalala. Adui wapande magumu, waingie katikati, wapande magonjwa, wapande usherati, wapande roho ya ulevi katika maisha yangu. Mwambie Yesu, give me more of you. Give me more of your power katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Tell God, give me more of your power katika maisha yangu. I need more of your power. Take out more of my power. Take out more of my weakness and give me more of your power. Ondoa kila udhaifu wangu, udhaifu wangu Yesu wa usingizi. Wewe kazi yako ni kulala, hata unachelewa kazini, haujui mwanangu ni kwa nini. Wewe hata asubuhi, hata kuandaa watoto wako ni shida. Usingizi umekutawala. Unaposoma neno unajikuta ulilala kitambo. Unapoomba haujui ni wakati upo ulilala. Mwambie Yesu, ondoa kila udhaifu katika maisha yangu, udhaifu wa kindoa, udhaifu katika maisha yangu, udhaifu, ondoa kila udhaifu katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Yesu, natamani, give me more of your strength. Give me more of your strength. Unitie nguvu mpya, unijaze na nguvu mpya popote ambapo ninaenda, uwajaze na nguvu mpya daddy. Chochote ambacho wanakifanya, uwatie nguvu mpya. Ikiwa Yesu wanataka kwenda kwa anga nyingine, uwashike mkono, uwatie nguvu mpya. Ikiwa Yesu ni ministry, wengine Yesu wanataka kuanzisha ministry, uwatie nguvu mpya katika vipawa vyao Yesu vya uimbaji, uwatie nguvu mpya, uwatie nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Yesu, tunaungana na maserafi na makerubi tukisema, mwana wa Mungu, hakuna mwingine kama wewe unayeshinda Yesu watawala wote. Ni nani kama wewe Yesu? Tunaungana Bwana na wazee 24 tukipiga magoti tukisema unastahili, tukisema kwamba unastahili, wakiwa sehemu mbalimbali. Yesu, tunaomba uwaongoze wakiwa sehemu za Ruaka Bwana, wengine wanatoka sehemu za Nairobi, barabara zote zisafishwe na damu yako Bwana. Wakitoka sehemu za Nakuru, wengine wanatazama Facebook Bwana Yesu, wabariki, usiwache tena Bwana. Wengine wanatazama Bwana katika YouTube. Yesu, neema yako iwatawale. Yesu, neema yako iwatawale. Uwabariki Bwana na baraka zako za Wengine Yesu wanatoka sehemu mbalimbali, wanatoka Thika. Bwana Yesu watangulie mbele, magari yao ambayo wanapanda, wengine wanatoka Mwea, Yesu, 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 wengine wanatoka Juja, wengine wanatoka Kiambu. Hizo barabara Bwana, hizo barabara Yesu, zote zisafishwe na damu yako Bwana. Wanaosafiri pia Yesu, wote wamefunikwa na damu yako, hakuna ajali kwao. Wasafiri Bwana wafike salama katika jina la Yesu Kristo. Yote Bwana ameingia akiwa na hitaji la kupona, kutana na maisha yake Bwana. Huo ugonjwa ukamate mara moja. Yote ambaye ni mgonjwa, iwe ni kifua ambacho kimemtesa, iwe Yesu ni TB imemtesa, huo ugonjwa ukamate mara moja. Kila ugonjwa Yesu natuma moto, kila ugonjwa natuma moto, iwe ni kichwa Yesu natuma moto, iwe ni miguu Yesu, iwe ni tumbo, hivyo vyakula ambavyo walikulisha wakati ulikuwa umelala vikamatwe mara moja. Hivyo vyakula vikamatwe masaa haya, popote ambapo walikamata mawazo yako Yesu, wote wakamatwe. Yesu, mchawi wako akaweze kukamatwa, huyo mganga wako akamatwe mara moja. Hizo roho ambazo waliwatumia, hizo roho nazilipua, hizo roho nazilipua katika jina la Yesu Kristo. Kila roho isiyo yako ambayo walikutumia waganga, ikiwa ni wachawi walituma kwenu, kila roho na nguvu zozote za Illuminati kwa ibada hii, popote ambapo zimezificha, Yesu zilipokwe, zikamatwe mara moja. Kila nguvu na roho ambazo zimetumwa kwa ibada hii kukamata maombi haya, kila ajenda ambayo walikuwa nayo usiku, kila maagano yao ambayo walikuwa nayo kuhusiana na maisha yako, wote wakamatwe. Ibada hii iwake moto mara moja katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu ziwake, zishuke kama radi. Nguvu za Mungu zishuke kama kisulisuli. Nguvu za Mungu zishuke masaa haya katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu zishuke mara moja. Nguvu za Mungu zishuke kama radi, zishuke kama radi katika maisha yako, zishuke kama radi katika nafsi yako. Na achilia hizo nguvu mara moja katika maisha yenu. Hizo nguvu zikamate kila roho, hizo nguvu zikamate kila maagano kwa ibada hii, zikamate kila ajenda, zikamate kila ajenda ya kusimamisha mkutano, ya kuleta confusion kwa ibada hii, ya kuleta usingizi kwa wana wa Mungu, ya kuleta usingizi, kila usingizi wa kimapepo ukamatwe mara moja, ukamatwe mara moja, ukamatwe mara moja. Hey, Yesu, achilia nguvu zako zishuke kama radi, nguvu zako zishuke kama radi popote ambapo wanaketi kwa vikao vyao. Nasambaratisha hiyo mikutano, nasambaratisha kila mikutano, wakiwa baharini, wakiwa baharini, wakiwa baharini, wakiwa nchi kavu, moto wake mara moja, moto wake mara moja, katika jina la Yesu Kristo. Hizo nguvu za mermaid, kila nguvu za majini na mapepo ambazo wanatuma katika familia yako, wametuma mpaka kwa Vitanda yako wewe hauna amani. Kila roho ya monitors, every spirit, every monitoring spirit katika maisha yenu ninaikamata mara moja. Hao panya wanatuma, ninakamata roho zao. Hiyo nyoka iliyotumwa inatafuta maisha yako, inatafuta familia yako. Hiyo nyoka, hiyo nyoka ikamatwe mara moja. Nyoka ya waganga, hiyo nyoka ya waganga iko wapi? Ambayo imeharibu maisha yako, ambayo imeharibu mafanikio yako. Ebeneza, Ebeneza, ni moto kila mahali, radi ya moto kila mahali, ni moto wake katika boma zao, kwa vitanda vyetu ni moto kila mahali, katika nyumba zao za wachawi, wakiwa na ajenda ya kuwamaliza wanangu, ninatuma radi ya kulipua akili zao, ninatuma radi ya kukamata akili zao katika jina la Yesu Kristo. Wanangu, pasua kila ajenda, ipasue kila ajenda. Walisema hautafaulu, walisema hamutafanikiwa. Hiyo roho pamoja na madhabahu ya umasikini ing'oe mara moja. Ng'oa kila roho ya umasikini ambayo imefanya mmedharauliwa, ambayo imefanya leo hii umekosa maana. Kila roho ya umasikini kwa madhabahu haya ikamatwe pamoja na mizizi yake. Roho ya kukaa, walikufa wakiwa masikini. Ni nani alisema wewe utakufa ukiwa masikini? Ni nani alisema watoto wetu na vizazi vingine ambavyo vinakuja watakufa masikini? Hiyo roho ng'oa wanangu, ng'oa kila roho ya umasikini pamoja na madhabahu yake, ing'olewe mara moja, ing'olewe mara moja. Ambia Yesu, wewe sio wa chini tena. Ambia Yesu, hiyo roho ing'olewe, iwaachilie mkawe huru katika jina la Yesu Kristo. Ambia Yesu leo hii, roho ya utajiri ianze kuniandama masaa haya. Utajiri, anasema silver and coin, silver my, anasema kwamba fedha na dhahabu ni zangu. Wanangu, kwa nini uweke tumaini lako kwa binadamu? Maandiko yanasema amelaaniwa yule ambaye ameweka tumaini lake kwa binadamu. Asubuhi ya leo, hey Yesu, hiyo imani ya kuweka imani kwa watu ing'olewe mara moja, uwapandie imani ya kukutumikia wewe, ya kukutumainia wewe tu. Yesu, onyeshe baraka. Yesu, hayo madharau ya kiumasikini, hayo madharau ya biashara ndogo, hayo madharau ya kukosa, Yesu, kwa madhabahu haya yapigwe mara moja, yawaachilie katika jina la Yesu Kristo. Yesu, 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 kila madhabahu katika familia yenu, ni nani alisema nyinyi ni wa kuzika kila mwaka? Ni nani alisema nyinyi ni wa kuzika kila mwezi? Pasua kila jeneza na nyundo ya Mungu, hiyo nyundo ya Mungu, pasua kila jeneza ambayo walikuwa wanasema wewe huu mwezi hautaisha bila wewe kuzikwa, wao ndio watazikwa, nyinyi hamtakufa tena katika jina la Yesu Kristo. Kila jeneza na kaburi, pasua kila jeneza. Hiyo kaburi sio yako, watachimba, wataingia wao wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Yesu anasema hakika mtaishi. Leo hii waishi Bwana. Hawa wana vile wamekanyaga hapa, yale mawazo ya wachawi, yale Mawazo Yesu ya waganga, hayo mawazo Bwana ambayo waliendewa usiku na maadui zao, hayo mawazo Yesu nimeyakamata. Hiyo barabara ya misafara ing'oe mara moja wanangu, kila misafara ya nyumbani, misafara ya matanga. Wengine wameenda matanga mpaka wamechoka. Ni nani alisema nyinyi ni wakuzika? Ni nani alisema nyinyi ni wakuzika? Hiyo barabara ivunjike mara moja, hiyo misafara isambaratishe mara moja, sambaratisha kila msafara. Hawe ni shosho wako, hawe ni guka wako, ikiwa atafikisha miaka yake, mwambie Yesu leo hii ile miaka atakubali kuishi, Yesu ndiyo hiyo. Wengine wamekufa kwa barabara na wakiwa na maono makubwa, wengine wangekuwa walimu wakubwa, wengine wangekuwa profesa, wengine wangekuwa madaktari wakubwa, wengine wangeeneza Injili, wamekufia kwa barabara, wengine wameuliwa na wachawi, wengine maisha yao yameharibiwa na waganga. Yesu, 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 achilia neema, achilia neema na kibali katika familia zetu, neema ya kuishi, hiyo ni sehemu yetu. Watoto wetu wafanikiwe, hawatalipuliwa akili. Watoto wetu Yesu, hiyo ajenda ya shetani ambaye anabadilisha mawazo yao, leo hii wengine hawajitambui, leo hii wengine wamepotelea kwa usherati, wengine wamepotelea Yesu kwa mihadarati ambayo haitawasaidia kamwe. Yesu, Yesu, shetani pamoja na ajenda yake hiyo ikamatwe kuharibu watoto wetu. Yesu, kubadilishiwa mawazo haitatendeka tena, iwe ni nchi ya Kenya Bwana. Haya madhabahu ya kuharibu watoto wetu, ya kuwaingiza kwa Illuminati, ya kuwaingiza kwa devil worshippers, angalau wakaweze kuinuka, angalau wakaweza kupewa utajiri. Hiyo tumefunga hizo barabara, zifunge mara moja, barabara za giza, funga kila barabara ya giza katika familia yako, hiyo barabara ya watoto wako, hiyo barabara ya giza. Watoto wetu hawataki kututii, watoto wetu hawataki kusoma, wengine wamelipuliwa akili, wengine wamedanganywa na pesa ambazo pesa hizo pesa ni za muda. Mwambie Yesu leo hii, kila njia ya muovu shetani, kila barabara Yesu, tukiwa kwa haya madhabahu Yesu, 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 tumebadilisha hizo roho zao, hizo roho za kutotii wazazi, hizo roho za kutotii walimu. Wengine wamefukuzwa shuleni, wengine Yesu maisha yao yameharibiwa na wengine kwa sababu ya grupu mbaya. Yesu, leo hii hiyo mitandao nimeizima mara moja, kila mtandao wanangu, zima kila mtandao na damu ya Yesu Kristo. Hiyo mitandao ambayo imefanya watoto wetu wengine wamepotelea kwa Facebook, wengine wako uchi. Hiyo media ambayo inaachilia watoto wetu, hiyo mitandao ya uovu izimwe mara moja, izimwe mara moja, izimwe mara moja na radi ya damu ya Yesu Kristo. Kuanzia leo Yesu, watoto wetu waanze kuangalia mambo ambayo yatawasaidia. Hey, Yesu, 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 badilisha maisha ya watoto wetu, yabadilishe tena Bwana, wabadilishie maisha mapya, wabadilishie maisha mapya Yesu. Wanapomaliza kidato cha, wanapomaliza grade 10 Bwana, wengine wanachunga na secondary, wabadilishie roho hii, roho ya shule, hii roho ya secondary schools Bwana, wameachilia lesbian katika mashule ya wasichana. Kila roho ya ushoga ipigwe kwa watoto wetu wasichana. Piga kila roho ya ushoga, Piga kila roho ya homosexuality ambayo imetumwa na waovu, ambayo imetumwa na baharini. Kila roho ambayo ni homosexuality imetesa wavulana wa shule, wengine wamefukuzwa shule kwa sababu wengine hawajijui. Kwa kila roho hiyo, roho ing'olewe mara moja. Watoto wetu waachiliwe wasome, watoto wetu hawatateseka, watoto wetu hawatakuwa watumwa tena, watoto wetu hawatakuwa watumwa wa ushoga, hawatakuwa watumwa wa homosexuality. Yesu, tumewatuma shule wasome, hatujawatuma shule waende kufanya biashara zingine. Yesu, watawale, tawala mashule zetu Bwana, vyuo vikuu vitawale. Yesu, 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 tawala, tawala, tawala mawazo ya watoto wetu Bwana. Wengine hatukutani na wao, wako katika shule za mabweni, wengine wako katika shule za kutwa. Yesu, mawazo yao yatawale. Tawala, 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 tawala Yesu, tawala katika jina la Yesu Kristo. Ananguvunja kila madhabahu, hiyo madhabahu ya kwenu, madhabahu ya ukoo ambayo hayataki kuona kwenu mkioleka, wengine wakioa. Hayo madhabahu ya divorce, vunja kila madhabahu, vunja kila madhabahu ya ukoo, madhabahu ya divorce. Nyinyi kwenu hata mkioleka ni kufukuzwa tu, hakuna yeyote anaishi kwa amani. Nyinyi hamjawaishi kwa amani. Hiyo ni roho ya talaka, ivunjike mara moja, iwe ni saidi ya mama, iwe ni kwa upande wa baba yako. Vunja kila madhabahu, madhabahu ya shosho, vunja hiyo madhabahu, madhabahu ya guka, vunja kila madhabahu. Sisi wote tunaposimama, vunja kila madhabahu. Kila mmoja asimame na miguu yake juu, kila mmoja asimame. Wanangu, usiogope, shetani sio rafiki yako. Shetani anakuja kufanya mambo matatu: hakunyang'anye, auwe katika jina la Yesu Kristo na kuharibu. Ingia katika vita vya kiroho. Yesu, tunajichovya ndani ya damu yako. Tunapoingia katika vita vya kiroho, Ebeneza, tumefunikwa na damu ya Yesu Kristo. Ingia katika vita vya kiroho katika jina la Yesu Kristo. Piga kila ufalme wanangu, kila ufalme, kila utawala upiwe mara moja. Utawala wa mame upiwe mara moja. Utawala wa watesi wako upiwe mara moja. Utawala wa Illuminati pamoja na nguvu zao upiwe mara moja, upiwe katika jina la Yesu Kristo. Piga kila utawala wa wakuu wa anga. Wengine wamekamata nyota zenu, wengine wanangu wamefunga anga zenu. Piga kila utawala, piga kila utawala popote ambapo walipo, wanafikiria watafaulu. Piga kila huo utawala, wakuu wa anga wa Juja, wakuu wa anga wa Kiambu, wakuu wa anga wakamatwe masaa kwa ibada hii, popote ambapo walipo, wakuu wa anga, wakuu wa anga pamoja na ajenda zao za kukamata watumishi wa Mungu, wa kufunga mikutano ya watumishi wa Mungu, wa kuharibu ibada ya watumishi wa Mungu, ya kuharibu hata maombi, hao wakamatwe. Tumekamata nguvu zao, tumekamata mawazo yao katika jina la Yesu Kristo. Piga kila ufalme wa magonjwa kwenu. Nyinyi hamjawahi furahia, kila mwezi ni kupeleka watu hospitalini. Hayo huo utawala pamoja na madhabahu yake, madhabahu ya magonjwa, ya madhabahu ya magonjwa. Ni nani alituma hayo magonjwa? Iwe ni kansa, iwe ni diabetes, iwe ni goita, iwe ni arthritis, hayo magonjwa yapigwe mara moja. Ufalme wa ugonjwa uporomoshwe Katika jina la Yesu Kristo. Anasema yeye anashinda magonjwa yote. Yesu, leo hii familia zetu hakuna magonjwa tena, hakuna Yesu kupimwa na magonjwa. Kila magonjwa sugu yapigwe mara moja, kila madhabahu ya magonjwa sugu, iwe ni kansa, iwe ni HIV, iwe ni AIDS, popote ambapo ipo, iko na masikio. Wewe kansa, kwa nini utese watu wa Mungu? Kwa nini utese watoto wadogo? Ugonjwa wa kisukari uko na masikio, ugonjwa wa kansa, blood cancer, lung cancer. Yesu, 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 hayo magonjwa yote yapigwe mara moja, pamoja na falme wao, popote ambapo wanaketi baharini wanatengeneza magonjwa, baharini wakitengeneza magonjwa, wanangu, tuma moto, tuma moto baharini, kuwake moto katika mapango yao, kuwake moto mara moja, kuwake moto mara moja, nyumbani kwenu kuwake moto mara moja, popote ambapo waliweka hayo mabango, popote ambapo walichukua nguo zako, nimetuma moto kila mahali, moto. Ibada hii iwake moto, vichwa vyao viwake moto, moto kila mahali, radi ya moto, radi ya moto, moto kila mahali, radi, radi kila mahali, radi. Natuma radi hata kwa vikao. Yesu, natuma moto. Hayo madhabahu ya ulevi, wamekunywa pombe, wengine wamesahau hata karo ya kulipia watoto wao shule. Tuma kila hayo madhabahu yavunjike mara moja. Madhabahu ya ulevi kwenu, madhabahu ya ulevi kwenu, leo hii yaishe, leo hii yavunjike mara moja. Vunja kila madhabahu. Ni nani huyo anakunywa pombe mpaka amejisahau, meno imeharibika? Hiyo roho, hiyo roho pamoja na madhabahu yake ing'olewe mara moja. Hayo madhabahu yavunjike. Vunja hayo madhabahu, vunja hayo madhabahu mwanangu, vunja. Ulevi umekandamiza watoto wetu, wamepotelea wengine, karo ya shule hawalipi. Tuma kila moto kwa ulevi, kwa vilabu vya ulevi, tuma moto, moto kila mahali, moto kila mahali. Tuma hiyo moto, moto wake, moto wake, ung'oe kila roho kwa ndugu zetu. Ulevi ung'olewe mara moja katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Our monitoring spirit wapigwe mara moja, monitoring spirit wapigwe mara moja, monitoring spirit ambao wanatafuta maisha yako, hao inzi wanataka kutafuta kwa nini? Hao panya wakamatwe mara moja, mende, kunguni hawaishi kwako. Leo hii wapigwe mara moja. Kila mpango wa kando ambaye amekuhangaisha, kila mpango wa kando, hiyo ni monitoring spirit, apiwe mara moja, ang'oke kwa hiyo familia. Kwa nini ameleta mateso? Hiyo ni monitoring spirit. Kila mpango ya kando ing'olewe, iachilie familia, familia zirejeshewe amani, urejesho tena wa familia zetu katika jina la Yesu Kristo. Mwanangu, anza kukusanya kila roho, anza kukusanya, kusanya kila uovu, kusanya kila miinuko na utawala wote, kusanya, kusanya, kusanya kila roho na madhabahu ya uganga, kusanya, kusanya, kusanya kila roho na madhabahu ya uchawi, iwe ni ya Juja, madhabahu ya uganga ya Kiambu, Ukambani, sehemu zote za nchi, kusanya, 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 kusanya kila roho. Yesu, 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 kusanya kila maagano, maagano ya kumaliza watu kwa barabara, ya kudai watu damu. Kusanya hayo maagano, maagano ya kulisha vyakula wakati wa sherehe. Leo Kusanya pingamizi zote, wanaopinga watumishi wa Mungu, wanaopinga injili isiinuke na kuendelea. Kusanya, kusanya, kusanya wanaokamata fedha zenu wote, wezi wa nyota, wanaoiba mchana nyota zenu, wanaiba nyota ya biashara yako, wanaiba nyota ya huduma. Wanangu, kusanya hao wote. Yesu, kusanya, kusanya, kusanya kila roho isiyo yako mwanangu, hiyo rejection isiyo yako. Kusanya, kusanya hiyo failure, hiyo roho ya kukasirika sio yako. Kusanya, kusanya, kusanya kila roho pamoja na madhabahu yake ambao kukaa alikopandia, ambayo shosho alipanda. Kusanya wanangu, madhabahu ya ulevi katika mji wa Juja, katika Kiambu County na katika nchi yetu ya Kenya, madhabahu ya ulevi yote yakusanye. Kusanya wanangu, hayo madhabahu, madhabahu ya lesbian pamoja na roho zake yakusanywe, homosexuality, sodomization ikamatwe, yote ikusanywe. Kusanya roho failure katika biashara. Ni nani alisema wewe ni utaanguka, hautawainuka kwa hiyo biashara, kwa hiyo kazi? Kusanya zote roho, kila roho ya monitoring spirit, hiyo mende, kusanya mipango ya kando wote, kunguni, paka wote wakusanywe, hao nyoka wa baharini wote kusanya, kusanya, kusanya kila roho, kusanya kila maagano yao, iwe ni wachawi na waganga, na wote wakusanywe, wanaoleta confusion wakati wa ibada, wakati wa injili, wanaoleta ndoto za kimapepo wakati wa ibada. Kusanya, kusanya, kusanya roho na madhabahu ya spiritual husband, hiyo yote kusanya. Spiritual wives kusanya, wamekutesa leo hii, ndoa yako haina radha. Kusanya, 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 wote wakusanywe katika jina la Yesu Kristo. Kusanya kila madhabahu, kusanya kila maagano katika jina la Yesu Kristo. Waliokamata fedha zenu leo hii wote wakusanywe. Ni nani alisema wewe ni wa chini? Wewe Mungu atakuinua, atakuweka juu tena. Kusanya hata maadui zenu ambao hawatakii mazuri. Anasema nitafanya njia zao ziwe telezi. Kusanya kila nguvu zao, kusanya kila matamshi yao, hizo laana zao walizonena, kusanya kila maovu yote, kusanya, kusanya. Yesu, kusanya hizo roho pamoja na madhabahu yake, madhabahu ya mipaka, madhabahu ya mipaka ya kutofanyikiwa. Kusanya, kusanya hayo madhabahu, kusanya hizo roho, kusanya, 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 kusanya Yesu, kusanya haribu zote. Ee Yesu, kazike ndani ya moto wa damu yako, ukachome katika jina la Yesu Kristo. Mara tena katika jina la Yesu Kristo, mara ya mwisho katika jina la Yesu Kristo. Inua tu mkono wako juu, mwambie Yesu ni asante. Chukua dakika moja tu, mwambie Yesu ni asante. Mwambie Yesu ni asante kwa sababu ya miujiza na ishara ambayo nimeona tangia niingie hapa. Yesu, nami ninapobarikiwa, Yesu bariki wengine. Inua mikono yako tu juu vizuri. Bwana Yesu mwenye nguvu na mamlaka, heshima zote Bwana ni zako. Tumekusanyika hapa sisi wote Bwana Yesu, hii wiki ya wengine wetu hatujawahi onana, lakini kwa sababu ya upendo wako, kwa sababu ya mkono wako Yesu, wewe sisi wote tumefika hapa. Kila mmoja Yesu yuko salama. Kwa nini tusiseme asante? Yesu, tunasema ni asante kwa sababu ya familia zetu. Asante Yesu kwa sababu ya kila mmoja ambaye amewakilisha familia yake hapa. Sio kana kwamba Bwana wengine wamefika hapa kuja kupoteza muda, lakini Yesu wamefika hapa, uwabariki Yesu, miujiza na ishara ikaweze kuwafuata, miujiza na ishara ile ambayo umekuwa ukitenda madhabahu haya.
Yesu, wengine wameingia hapa wakiwa wagonjwa. Yesu, hata kabla mtumishi wako awawekelee mikono, Yesu, uponyaji waze kufanya kazi. Yesu, uponyaji wa kipekee, miguu yao pone, tumbo zao zipone, vichwa vyao vipone katika jina la Yesu Kristo. Yesu, ni nani kama wewe? Uliyeshinda vita, ni nani kama wewe? Yesu, tunapenda kukaa chini ya uwepo wako. Achilia uwepo wako na neema yako Yesu. Kibali chako kituandame Bwana. Kuanzia leo saa hii huu kipindi hiki hadi tamati, tunasema kwamba hakuna mwingine kama wewe. Yesu, wakukombolewa, wakombolewe, wakubarikiwa Yesu, wakombolewe, wabarikiwe. Yesu, usiache mmoja bila kubariki. Vile waliingia hapa Yesu, wasitoke ule mlango vile walikuwa, bali wabariki, uwatendee makuu. Mikono yao ibarikiwe, mikono yao ibarikiwe, miguu yao ibarikiwe, mawazo yao na akili zao, Yesu uzibariki katika jina la Yesu Kristo. Uwape maono makubwa makubwa, maono ya chini Yesu nimeng'oa. Nyota zao zing'ae, zing'ae mjini, zing'ae Yesu, hata kwa mataifa ya nje, hata mashambani zing'ae. Bariki mifugo yao, bariki mashamba yao, bariki jamii zao, bariki Yesu watoto wetu katika jina la Yesu Kristo. Yesu, sisi wote tumefunikwa na damu ya Yesu Kristo. Yesu tawale, Yesu tawale. Yesu, tumeshuka wewe ukaonekane, tumenyenyekea wewe ukaonekane, tumeshuka Bwana tena wewe ukainuliwe katika jina la Yesu. Yesu, tunasema ni asante. Asante kwa sababu ya makuu, asante kwa sababu ya miujiza na ishara. Wengine wamekuwa na testimony, Yesu tuseme nini? Wengine wamepona, wengine wamepata kazi nzuri, wengine kwa ofisi wamepandishwa cheo, wengine biashara zao zimeinuka kupitia tu kwa haya madhabahu, wengine hata wetu watoto wamepita mashule vizuri. Yesu, tukupatie nini? Tumekuja kusema tu ni asante. Bariki Yesu kila mmoja, umtende mema katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuibariki Baba. Amen.